Bana, ni muda wa kuzungumza michezo. Taarifa ni nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi. Ni Ali Shabani Kamwe kuwavamia Simba na kudai ahadi ambazo aliziweka Jayrutty kwenye kikosi hiko. Hii imekaaje kiufundi zaidi? Nipo na mchambuzi hapa Hamis Kabwe, lakini pia mambo ni mengi sana, stori ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. Kabwe, upo vizuri?
Upo vizuri ndugu yangu Singano, upo?
Mimi nipo ndugu yangu. Mvua Kama kawaida.
Kama kawa. Kama kawaida?
Kama kawa.
Basi sawa. Lete vitu brother.
Mvua tunaona inapiga mjini.
Mvua. Mvua muhimu kaka. Ukiambiwa oh jamani tulieni, tafuteni familia mnaandisi. Umeona? Mimi na familia, mimi siwazi kuhusiana na mvua. Maisha yanaenda burudani kabisa mvua. Nataka inyeshe kila siku. Inyeshe tu mvua.
Tuanzie na hili Ali Shabani Kamwe ni mara baada ya kuibuka kwenye sakata la Aziz Andabwile, lakini mara baada ya hilo Ally Kamwe ameibuka na kuzidai ahadi ambazo aliziweka Jayrutty kwenye kikosi cha Simba. Jayrutty aliahidi mchezaji mmoja mkubwa wa ndani, lakini pia basi na mambo mengi sana kwenye kikosi hiko. Pengine hii ina afya kiasi gani msemaji wa kikosi cha Young Africans kuongelea mambo ya klabu nyingine, msemaji mwenye hadhi kubwa kama Ali Shabani Kamwe, kwako hili limekaje?
Ni aibu. Ni aibu kiukweli kwa hadhi aliyokuwa nayo Ally Kamwe, title kama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu Young Africans. Na hii sio tu kwa Ally Kamwe, kwa wakuu wote wa vitengo vya habari na mawasiliano, hata iwe Ahmed Ally, iwe Zaka za Kazi, yoyote yule. Hichi ni kitengo ambacho sasa hivi kinaonekana kama ni kitengo cha watu wa comedy. Yaani ni comedians. Yaani inaonekana hichi kitengo cha mkuu wa habari na mawasiliano ni kitengo cha watu kama vile Machale Champlin hivi. Umeona vizuri? Sio watu serious, sio watu ambao unaweza kusema huyu ni bosi. Si umeona vizuri? Yaani kuna kitu fulani hivi ukikiangalia unaona kabisa kama kuna hadhi imeshuka hivi kwenye hichi kitengo. Sasa na hichi ambacho kinachoendelea kufanyika ndio kabisa, kwa mfano kama Ally Kamwe, yeye ndio bosi pale, ndio mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano. Bosi naye ana act kama shabiki. Si unaona vizuri? Vitu ambavyo walistahili kuzungumza mashabiki ama kuwatania watu wa Simba, mashabiki, bosi yeye ndio anavizungumza, badala ya kudili na issue za habari na mawasiliano kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans. Sasa kile kakiweka pembeni, kadili na vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza content na kuuza mitandaoni. Sijui vizuri. Ni aibu kaka. Ni aibu. Tena ni aibu ambayo mimi nafikiri yeye mwenyewe tu alipaswa kujua kwamba kuna sehemu natakiwa niwe na limitation ya kufanya baadhi ya vitu. Yaani ukishakuwa kiongozi, ukishavaa joho la wewe kuwa kiongozi, hata kama hauko serious kiasi gani, kuna eneo lazima uwe na limitation ya kufanya baadhi ya vitu. Sasa kitengo cha habari na mawasiliano, hivi vitengo hivi vya vilabu vyetu, kuna eneo vimepoteza hadhi. Na ndio maana unakuta hata mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano anaweza akaanza kuzungumzia mambo ya taasisi nyingine na kusahau kwamba hata taasisi yake pia kuna mambo mengi waliokuwa nayo pia hawajayatimiza. Kaka, tujiulize, Yanga wana mambo mangapi ambayo hawajatimiza? Kwa hiyo na Ahmed Ally na yeye atoke sasa aanze kuzungumza mambo ambayo Yanga hawajatimiza.
Aibuke. Hawajatimiza. Hii inakuwa imekaaje sasa?
Sasa hii inakuwa imekaa vipi? Yaani tuongee ukweli, yani hii ina maana gani sasa kwenye mpira wetu? Hivi kweli unaweza kusema hawa wanaweza kawa ni viongozi kweli?
Na kumbuke Young Africans waliweka mkataba kwamba watajenga uwanja, lakini alichokiongea Jayrutty ni ahadi. Unajua ahadi na mikataba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo
Kaka, acha hivyo, kuna vitu vingi sana vimeahidiwa kwa Young Africans mpaka leo kaka, tukianza kuvioji hapa, Sana kitakachofuata wewe ukienda kuangalia kwenye comment pale ni matusi. Yaani sisi tunahoji vitu vya msingi vya maana, watu wanakutukana. Alafu wanasema tunaipenda Yanga. Si unafiki huo? Sisi tunahoji vitu vya maana kwa ajili ya maendeleo ya labda ya klabu ya Young Africans, wewe unatukana. Kwa mfano sasa hivi tunahoji yeye kama afisa habari ama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans alipaswa kudili zaidi na masuala ambayo yanahusu klabu yake ili mashabiki zake waweze kula, kuwashibisha. Kwa mfano kama leo wamekuja na kitu kizuri sana, kitu kizuri mno. Sasa fikiria, wameintroduce kitu kizuri kuhusiana na Yanga Soccer School, alafu huyo huyo tena mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano anaanza kuzungumza vitu vya timu nyingine. Sasa vile vitu vya timu nyingine vinakuwa ni content, vinaanza kuzungumzwa zaidi kuliko kile kitu ambacho leo walichofanya nini, walichokizungumza. Wao hilo ni tatizo. Kaka, tukizungumza huu kweli, watu wanasema tunawachukia, tunaichukia Yanga. Umeelewa vizuri eh? Hatuitakii mema. Kama mimi ningekuwa siitakii mema Young Africans, ningezungumza hichi leo. Leo kaja pale Paul Matthew, mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga. Sijui kuna watu wengine wa Yanga hawamfahamu Paul Matthew, hawamjui. Na ninavyomtaja hapo kuna wengine hawamjui Paul Matthew ni nani na ana cheo gani, hawamjui. Au anajiita ni wana Yanga hao. Si unaona vizuri? Alikuwa na Ibrahim yule, sijui Mohamed Ibrahim kitu namna hiyo. Wamekuja kuintroduce kitu kinachoitwa Yanga Soccer School. Akiwepo pale mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano. Alafu baada ya hapo mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano anatoka anaanza kuzungumzia issue za taasisi nyingine. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanaacha kufocus na kile ambacho kilichozungumzwa kuhusiana na Yanga Soccer School, wanaanza na wenyewe kufurahi na kuanza kuwatania watani zao wa jadi. Unaona hapo imekaa sawa hii? Kwa tunge kwa. Unaona hapo imekaa sawa kweli? Serious. Mimi nitegemea sasa baada ya kuintroduce hichi kitu wao waanze kukiuza sasa. Yeye sasa ndo wawe yani mstari wa mbele kuanzia yeye, yule Privadinho ambaye amekuwa akishambulia watu, yule Ruata na nani, wawe mstari wa mbele kutoa elimu na kukipromote hichi kitu kwa sababu ya Watanzania, sio kwa sababu ya Yanga, ya Watanzania. Sasa sijui kama wameanzisha pia kwa sababu ya Yanga tu au vipi, sijui. Sio vizuri, ila mimi ninachokiamini kuanzisha kile kitu pia ni kwa sababu ya nini? Ya Watanzania. Ndio maana wameweka fedha. Kwa sababu elimu bwana unaweza ukaipata popote, hata kwa adui yako. Kwa sababu elimu haina nini? Haina mwisho. Kwa mfano Cole Palmer. Cole Palmer ni shabiki wa Manchester United. Maisha yake alianzia pale Manchester United, baadaye akaenda akakuzwa na Manchester City ambao ni rival wa nani? Wa Manchester United. Lakini leo Cole Palmer anacheza Chelsea. Sio vizuri? Kwa hiyo nilitegemea ya kwamba leo ingekuwa ni elimu zaidi kuhusiana na Yanga Soccer School,
Kiufupi wanapaswa kujibadilisha, management ambayo inaanzia kwa Ali Shaban Kamwe.
haswa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Young Africans. Kuna shida, yani kupata viewers, kupata labda followers ama subscribers YouTube bado sio tija kama wewe una uweledi, uishi kama kiongozi. Yani wewe unaishi kama, yani wewe siwezi kutofautisha, yani wewe Singano ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga, siwezi kukutofautisha wewe na Godi Yanga. Wewe nilo ni tatizo. Yani huwezi kumtofautisha labda Privadinho, huwezi kumtofautisha Ally Kamwe, Godi Yanga, huwezi kumtofautisha na Keivo na wengine labda Mwalimu Yanga, huwezi kuwatofautisha.
Unamaanisha kwamba
Wewe nilo ni tatizo. Yaani Mwalimu Yanga aongee hawatanie Simba, aongee vitu vya ajabu ajabu. Keivo aongee vitu vya ajabu ajabu. Na wewe Ally Kamwe, na wewe Priva, Ni aibu.
Kabwe, tuchakate kwa namna ambavyo kweli hizo ahadi ambazo ameziweka Jayrutty, alizungumzia atatoa mambo mengi sana, na ikumbuke kinaelekea kwenye kipindi cha kimataifa, mechi za kimataifa na jezi zinategemea kutoka muda si mrefu. Jayrutty tunaamini atafanya mambo makubwa kwenye hizo ahadi ambazo aliweka, hasa kumsajili mchezaji, lakini pia kwa vitu vingine ambavyo aliviahidi.
Sasa hilo ni subject. Kwa maoni yangu mimi mpaka hivi sasa kwanza hajatimiza ahadi moja, na niliwahi kuitaja mimi. Niliwahi kuitaja. Ahadi ambayo hakuwahi kuitimiza ilikuwa ni kuhusiana na mchezaji mkubwa, kumsajili mchezaji mkubwa ambao wanamtaka mashabiki. Mashabiki walikuwa wanamtaka Feisal Salum Feitoto Abdallah. Kwa mujibu wa Jayrutty alifanya hizo jitihada lakini hakufanikiwa. Sijui vizuri. Kwa hiyo hakuletwa mchezaji yoyote mkubwa. Labda tusubirie dirisha dogo anaweza kaleta mchezaji mwingine mkubwa. Kwa sababu si bado madirisha yapo. Sijui vizuri. Kwa hiyo wakati dirisha la kiangazi hakufanikiwa kufanya hivyo. Kitu ambacho sasa mashabiki wa mnyama Simba wakina Kisugu, wakina K Mziwanda wale, wakina Dr.
Na Dr. Mo
Mo. Sasa wakina Dr. Mo ndio walipaswa sasa kuhoji.
kwamba
Bwana wewe Jayrutty ulituahidi sisi.
si wewe Ally Kamwe,
Ally Kamwe inamuhusu nini yeye yuko Yanga? Ally Kamwe naye pia wapo mashabiki wanapaswa kuwahoji kwa sababu yeye si kiongozi. Kumhoji kuna baadhi ya vitu havijakamilika na yeye pia ni sehemu ya kuhojiwa kwa sababu si kiongozi. Sasa yeye ni kiongozi huko kwao bado hapajakaa vizuri, anaenda kuhoji vitu vya watu wengine ambao hiyo ni kazi ambayo haimuhusu. Kazi ya kwake yeye inamshinda, anaenda kufanya kazi ambayo haimuhusu. Hiyo ni kazi ambayo inamuhusu nani? Dr. Mo, K Mziwanda, wakina Haji Simba. Ndio alipaswa kuhoji. Kaka, vipi kuhusiana na mchezaji uliotuahidi?
vipi kuhusiana na basi?
Vipi kuhusiana na basi? Na basi bahati nzuri umetoa ufafanuzi ya kwamba ni Oktoba mpaka Novemba, kwa hiyo bado. Sasa kama hilo basi halikufanya nini, halikuja kuanzia Oktoba mpaka nandi Novemba. Sio vizuri eh? Ndio wana Simba wanapaswa kufanya nini? Kuhoji kama ilivyokuwa kuhoji kwa nani? Kwa mchezaji. Wana Simba
Vipi Jayrutty, kwa wewe unatazama kwamba vitu gani ambavyo huenda akanufaisha Simba kwa mwelekeo ambao unaendelea, na ikumbukwe anategemea kutoa tena jezi za kimataifa msimu
la kwanza ambalo wamefanikiwa mpaka hivi sasa ni kuwaletea Simba jezi kali zaidi Tanzania. Kali Jayrutty, na amefanya biashara.
Jayrutty
Zimeenda zile jezi. Kiukweli kabisa, ile wamefanikiwa kabisa Jayrutty. Ambalo wana Simba wanamdai, bado wanamdai vitu vingi sana. Sio vizuri. Hilo la mchezaji, kuhusiana na viwanja. Japo nimesikia pia kuna baadhi ya vitu vile vya masuala ya nandi ya kuna baadhi ya vitu vifaa vya mazoezi na nini, kuna vitu ambavyo aliviahidi ambavyo yeye mwenyewe anasema tayari kashavitimiza na vipo wapi? Vipo Bunju pale vya kisasa tena. Sio vizuri, kwa sababu sio kila kitu sisi tunaweza tukaja tukafanya nini tukaambiwa. Wenye hilo jukumu la kumdai Jayrutty pia ni uongozi wa Simba. Inawezekana wao wamekaa chini wamekubaliana kwamba bwana hili liko hivi na lile liko vile. Na wana Simba pia ambao ni hao sasa mashabiki wa Simba wanapaswa kuhoji ili kuja kuambiwa. Na ndio maana wanapohoji majibu yanafanya nini? Yanatoka.
yanatoka. Kabwe sahi.
Sio vizuri.
Jayrutty ametoa jezi, lakini pia anategemea kutoa jezi, na nimesikiliza interview yake leo hii, amesema atatoa kitu kizuri sana kwa wanasimba. Unategemea nini kuhusu jezi za mnyama za kimataifa, jezi ambazo zitampeleka mnyama robo finali chini ya Jayrutty? Watu wanapaswa kupendeza. Wewe ushai kufeeling kwamba uzi wa kimataifa kwa mnyama utakuwaje chini ya Jayrutty?
Kiukweli moja kati ya kitu ambacho kilitu surprise watu wengi na tu wa kweli kilikuwa ni cha kipekee ni kuhusiana na jezi za Simba Sports Club chini ya Jayrutty. Zilikuwa ni kali na zina quality. Ukizigusa hivi unaona kabisa haya sio malonyalonya, sio malonyalonya haya.
Jezi wenyewe
Unavuta hivi jezi, ukivuta hivi kola inabaki inakaa hivi yani. Sio vizuri eh? Sio malonyalonya. Hilo alifanikiwa. Kwa hiyo ujio huu wa pili wa jezi za kimataifa lazima tu expect vitu vikubwa. Tu expect jezi kali zaidi. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu ni utamaduni huu. Mimi sijawahi kuona kwamba Jezi zinazinduliwa za kimataifa na jezi za nyumbani sijawahi kuona kwenye maisha yangu, hasa kwa kimataifa. Lakini kwa sababu ni utamaduni ambao tumeuandaa sisi, utamaduni wetu sisi, na unaonekana kufanikiwa, nategemea kuona jezi kali kama zilizopita
Mtegemea Jayrutty mnyama anamvusha kuelekea robo finali akiwa na uzi mkali.
kabisa. Yani ninachokitegemea kutoka kwa Jayrutty ni kwamba alichokifanya kwa mara ya kwanza na hichi atakachoenda kukifanya kwa mara ya pili, inawezekana hiki cha mara ya pili kikawa kikubwa zaidi. Kwa kama ataleta kibaya kuliko cha kwanza, tutasema kwamba hapa Jayrutty baba umetopiga. Lakini kwa kile ambacho alichokiintroduce mara ya kwanza, imani ya wanasimba na watu wengi ni kwamba hichi kitakachokuja kwa mara ya pili kitakuwa ni bora zaidi ya kile kuliko kile cha nini cha mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Unaona cha mara ya kwanza. Na unaona pia hapa Yanga akipigwa bao kuelekea kimataifa hizi jezi.
Hapana, siwezi kuzungumza chochote hapa, siwezi kutia neno kwa sababu hata wao hatujajua watakuja na kitu gani, kwa sababu kiukweli jezi za kwanza zilikuwa ni malonyalonya na ndio maana unaona hazijafanikiwa kuuzika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inawezekana wamekaa chini na wenyewe Young Africans wamejipanga.
Na walipaswa kuzindua Jumatano ambayo ilikuwa ni jana, kwa hiyo
Yes, umeona? Ina maana hata wenyewe wamekaa chini wamejipanga. Sasa hivi tukienda kichwa kichwa hapa tutapigwa za uso. Huyu mwamba Jayrutty anaonekana kafanya nini? Kajipanga. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanamchukulia poa poa. Nakumbuka walipozindua jezi zao walikuja mpaka yes, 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 kelele nyingi, alafu kaenda wao ndio wametoa malonyalonya, Jayrutty akaja akatoa jezi kali. Kwa sasa hivi hata wao Young Africans kwa maoni yangu mimi naamini watakuja wakiwa wamejipanga. Tukiingia kichwa kichwa hapa tunakula za uso. Kwa hiyo siwezi kutoa comment yoyote kwamba wanaweza kupigwa bao ama hawatopigwa bao. Ila zikitoka sasa huku za Simba, huku za Yanga, huku za Azam, huku za Singida, nitafute, nitakupa maoni yangu. Mimi niko huru mpaka jezi nitatoa maoni. Yaani sio tu uchambuzi, mpaka jezi mimi natoa maoni, mpaka chochote kitakachotokea mimi nitatoa maoni, nitafute, nitatoa maoni. Ndio kazi yangu hii.
Ndiyo kazi ya Kabwe. Natumai tumeelezea mengi sana ya kimichezo kwa leo. Tuweke nukta. Next time tutakuja kuyamulika mengi sana hadharani. Kabwe, shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.